Karibu tuzungumze michezo. Mimi naitwa Latifa Anafi, hii ni Mpenja TV na kauli mbiu yetu sisi hapa ni kuzungumza michezo. Yako mengi ya kimichezo ambayo yanaendelea, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na namna ambavyo klabu zinajizatiti kwenye kufanya usajili wa nyota ambao watakwenda kutumika msimu unaokuja. Tunashuhudia thank you zikiendelea kutolewa na welcome pia zikiendelea kutolewa. Upande wa mitaa ya Jangwani ni kama bado wapo kimya. Wao hawajatoa thank you wala hawajatoa welcome mpaka hivi sasa, lakini ukitembelea mitaa ya Msimbazi pale utaona thank you za kutosha zikiwa zimekwisha kutolewa, lakini bado zile welcome hazijafahamika mpaka hivi sasa. Kabla sijakwenda kuzungumza sana, mimi nataka nikupe habari njema kutoka White Skim Wallput kwa wewe ambaye unahitaji kupata white skim nzuri ambayo itaweza kukudumishia ukuta wako usiweze kupata fungus, lakini pia kuvimba vimba hasa sehemu zile ambazo unakuta ardhi ina maji maji. Ukitumia White Skim Wallput itasaidia kwenda kutibu maradhi ya ukuta wako, hautaweza kupata fungus, lakini pia matofali ama michanga ile kumongonyoka mongonyoka. Hiyo ndiyo White Skim Wallput kutoka Magic Builders. Lakini kwa wewe pia ambaye hivi sasa unahitaji vinywaji bora na ambavyo vitakupa burudani, usisite kutumia GSM Lemon Pop ambayo itakufanya upop up. Yani kama jina ambavyo linazungumza, basi ukitumia GSM Lemon Pop Up utakuwa umetisha kinoma noma. Cha kufanya, nenda duka ambalo lipo karibu na wewe ili uweze kupata kinywaji hicho ambacho kinapatikana karibu mikoa yote ya Tanzania hivi sasa. Habari kubwa zaidi ikiwa ligi ya NBC imekwisha msimu wa 2024-25, tukiwa tunasubiri kuelekea msimu wa 2025-26 kabla ya kuishuhudia CHAN ya 2025 ambayo inakwenda kufanyika kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki, kwa maana ya timu tatu zitahusika kwenye maandalizi ya CHAN. Hapa nazungumzia Tanzania, Kenya pamoja na Uganda. Tukiwa tunasubiri kabla ya mechi zile za ngao, lakini pia ligi ya NBC kuanza rasmi. Hapa ndio muda wa kivumbi na jasho. Timu zinaendelea kujizatiti kusajili wachezaji mbalimbali, wale ambao mikataba yao imekwisha ndio muda pia wa kuweza kuongezewa. Lakini tukiwa tuna tetesi nyingi zikiwa zinawahusisha wachezaji mbalimbali kutoka kwenye timu tofauti tofauti, mara akina Fei, mara akina Chama, mara akina Elie Mpanzu, akina Dennis Kibu na nyota wengine ambao wanahusishwa kwenda kwenye timu tofauti tofauti. Tukiwa tujamaliza pia lile la Musa Bala Conte, atakwenda wapi? Je, atakwenda mitaa ya Jangwani pale na Twiga, ama atakwenda mitaa ya Msimbazi pale Kariakoo? Mpaka hivi sasa ndio mjadala mkubwa haswa kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia klabu ya Young Africans ikiwa mpaka sasa hivi bado haijafahamika kocha ambaye anakwenda kuirithi mikoba ya Miloud Hamdi. Unadhani ni kocha wa namna gani, ikiwa ALLY Kamwe aliweza kuzungumza na kusema kwamba kocha mpya wa Yanga tayari yuko Tanzania, bado tu hawajamtangaza, lakini kinachoendelea ni kwamba kocha yuko Tanzania na anaendelea na program nyingine ikiwemo kukarabati uwanja wa pale Avic Town ikiwa ni matakwa yake. Ni kocha wa namna gani? Tusubiri muda utakapofika tuweze kushuhudia kocha huyo ni nyota wa namna gani. Ikiwa hayo yote yanaendelea, kumezuka pia na taarifa ambazo ni zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kwenye vijiwe mbalimbali ukipita utakutana navyo. Ni taarifa zinazodai kwamba Prince Mpumelelo Dube, the Smiling Killer, muuaji ambaye anatabasamu, kwamba amekwenda kuipeleka klabu ya Yanga kwenye mamlaka za soka. Hapa anazungumzia shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA, kwa madai ya kudai pesa ambazo ilibidi alipwe wakati anajiunga na klabu hiyo ya Yanga. Watu mbalimbali wamejaribu kuandika vitu tofauti tofauti kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na taarifa hizo za Dube kuidai klabu ya Young Africans. Lakini meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans mapema akiwa kwenye kituo cha redio cha EFM pale Nafasi pia ya kulijibu hilo kwamba alipoulizwa kuhusiana na sakata hili kwamba je, ni kweli Prince Mpumelelo Dube anaiburuza klabu ya Young Africans kwenye shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA kwa madai ya pesa ambazo ilibidi alipwe wakati anajiunga na klabu hiyo ya Yanga. Na haya ndiyo ambayo yalikuwa majibu ya Ally Kamwe. Ally Kamwe anasema kwamba nimeona kuna mtu mmoja ameandika kwamba Dube anataka kuvunja mkataba, mara Dube anadai eti kaishitaki Yanga FIFA. Niwaambie tu wana Yanga kwamba watu wanatafuta namna ya kutuzungumzia vibaya. Huo ni uzushi kwa 100%. Amesema hivyo Ally Kamwe, kwa maana ya kwamba kila ambacho kinaendelea kuhusiana na taarifa hizo kwenye mitandao ya kijamii kwamba Dube anaiburuza Yanga FIFA, Dube anaidai Yanga, Dube anataka kuvunja mkataba, hayo ni mambo ya kutaka Yanga izungumzwe vibaya, na hiko ndicho ambacho amekiandika, amekizungumza Ally Kamwe wakati akifanya mahojiano hayo kwenye kituo cha radio cha EFM mapema asubuhi ya leo. Ally Kamwe pia aliongeza kwamba Prince Dube bado ni mchezaji halali wa klabu ya Yanga na akiwa na mkataba wa mwaka mmoja zaidi, na kwamba hana mgogoro wowote na klabu hiyo ya Yanga. Hivyo basi hayo yanayoendelea ni katika kuleta tu sintofahamu ya kutaka Yanga pia izungumzwe vibaya. Upande wa pili pia, kama ambavyo unajua, palipo na Simba hapa kosekani kuwa na Yanga, kwa maana ya watani wa jadi. Meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba naye pia akashika peni kwenye ukurasa wake wa Instagram pale na akaandika hiki ambacho nakwenda kukusomea hivi sasa. Ahmed Ally anasema, wamemtapeli mwanamfalme, vita ni kubwa, mwanamfalme kachachamaa, anataka hela yake. Wadaiwa sugu wanasema hatukulipi, maana tulikupa hela nyingi za kuvunja mkataba na timu ya Zaka. Mwanamfalme anaenda kushtaki Zurich. Umesikia kile ambacho ameandika Ahmed Ally. Yani hapa timu ya Zaka ni kwamba Zaka kwa maana ya afisa mkuu wa idara ya habari ya Azam FC ndo ameitaja hapo kwamba ameshalipwa. Anasema kwamba vita ni kubwa, mwanamfalme kachachamaa anataka hela yake. Wadaiwa sugu wanasema hatukulipi, maana tulikupa hela nyingi za kuvunja mkataba na timu ya Zaka. Timu ya Zaka akimaanisha ni timu ya Zaka gani? Nadhani atakuwa ni Zakaria Thabiti Chumwe ambaye ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya Azam FC. Hiko ndicho ambacho kimeendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na taarifa hizo za Prince Mpumelelo Dube kutaka kuvunja mkataba, lakini pia kuishitaki Yanga kwa madai hayo ya pesa. Lakini tumeona pia picha ambayo imepostiwa na meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba, hapa namzungumzia Ahmed Ally, kuhusiana na rais wa heshima wa klabu hiyo ya Simba Mohamed Dewji Mo akiwa na kocha Fadlu Davids kwenye picha ya pamoja. Alafu Ahmed Ally aliweka hiyo picha akisindikiza na maneno anayosema, rais wa klabu ya Simba Mo Dewji leo amekutana na kufanya mazungumzo na kocha mkuu David Fadlu kuweka mipango sawa kuelekea msimu ujao. Mambo yameanza kupendeza nyumbani kwetu. Naam, hayo ndiyo baadhi ambayo amejili kwenye mitandao ya kijamii. Wewe pia una nafasi ya kuweka maoni yako hapo. Je, ni mambo yameanza kuchachamaa, lakini pia bado tukiwa hatujaifahamu Musa Bala Conte anaenda wapi? Yapo pia ya Zimbwe kuondoka Simba, yapo pia ya Feitoto kwenda mitaa ya Jangwani ama kwenda Msimbazi. Nafasi ya kuchangia hayo yote kupitia Mpenja TV. Mimi naitwa Latifa Anafi, nyuma ya kamera hapo ni Noah pamoja na Pascal, na hakikisha nakuletea picha zilizokuwa na ubora. Hakikisha una subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Oh, in! Wow.